Unapaswa kukaa pale unasoma. Haya, ngeli za nomino. Kwa hivyo nomino huwekwa katika makundi kulingana na sifa zake. Yanawekwa katika ngeli, yani nomino hizi huwekwa pamoja katika makundi kwa mujibu wa nomino ambazo zinafanana kisifa. Na hizi ndizo tunaziita ngeli za nomino. Na ngeli hizi za nomino wakati zinawekwa katika makundi haya, kuna kuzingatia upatanisho wa kisarufi. Upatanisho wa kisarufi ni pale ambapo maneno yanakubaliana katika sentensi. Na kwa mujibu wa mambo haya ni kuwa kwa swala hili la ngeli ni kuwa nomino inakubaliana na maneno mengine katika sentensi kutoa maana ambayo inakadiriwa bila kufanya nini? Bila makosa yoyote. Kwa hivyo ngeli ni nakwambia ni pale nomino zinawekwa katika makundi, si ndio? Kwa makundi kulingana na nomino hizo zina sifa moja. Kwa mfano uliangalia ngeli ni ngapi? Ukapata ni ngapi? Ngeli ni 12. Na ukitaka kufahamu ngeli vizuri katika mtihani unapata nimekuuliza nomino hizi ziko katika ngeli gani, unaandika au unakuandikia ngeli na kuambia tunga sentensi kwa kutumia nomino katika ngeli zipi hizo. Iwapo nitakupa nomino uziandikie ngeli, unapaswa kutunga sentensi kwa kutumia nomino hizo katika umoja na unahakikisha sentensi hiyo ina kitenzi. Silabi ya kwanza katika kitenzi ndio inakupa nini? Ngeli. Ngeli ya nomino hiyo. Ngeli huandikwa kwa herufi hakuna kuandika kwa herufi ndogo. Kwa mfano tukianza katika ngeli ya awa, ukitaka nikikwambia andika nomino katika ngeli ya awa. Kwa mfano useme chura. Chura ameruka. Utatunga sentensi chura ameruka. Kwa hivyo wingi itakuwa vyura wameruka. Kwa hivyo pale unachukua silabi ya kwanza, si ni ngeli ya awa, na unaandika kwa herufi kubwa, si ni sawa? Kwa hivyo ngeli hii ya awa ni viumbe vinavyodhaniwa kuwa na uhai na viumbe wa kufikirika. Kwa hivyo kiumbe chochote ambacho kina tunasema kina uhai, kama vile wawe ni watu, wadudu, binadamu yoyote yuko katika ngeli ya awa. Na pia vitu vya kufikirika, yani kama miungu, kama Mungu, wakati unatumia neno Mungu, Mola, katika ngeli ya awa. Na pia kuna miundo. Wakati mwingi ukifika kidato cha pili, cha tatu, utaambiwa ile miundo mbalimbali ya nomino katika ngeli hizi. Ukiambiwa muundo au miundo mbalimbali ya nomino katika ngeli hii, utasema kuna mua, na upeane mfano wa mtoto, watoto, au mlevi, walevi. Kuna pia ngeli ya kivi, samahani, kuna muundo wa kivi, mwawa, chavya, mmi, mwe, mua na kapa na ma. Kwa sasa sitaki uingilie sana kapa, nitakuelezea mambo ya kapa baadaye nikikufunza kuhusu uchanganuzi wa sentensi. Aha.
Maiti iko kwa ngeli gani?
Haina uhai.
Kwani una mwili?
Sasa hata hatujamaliza kusoma na ameanza maswali. Sasa kila mtu anaanza sasa kujijazia kabisa. Nini umesema iko katika ngeli ya hizi? Kwa hivyo unasema maiti, tunga sentensi.
Maiti ni maiti
Iko katika ngeli ya izi, haina uhai. Lakini ukiangalia maneno kama maiti na kuna maneno ambayo yana ngeli mbili kama kiroboto, wakati mwingi uletewe kwenye mtihani. Uletewe kwenye mtihani. Lakini kumbuka kuwa maiti haiwezi kuwa katika ngeli ya awa kwa sababu hana nini? Uhai. Haya, kwa hivyo katika ngeli ya awa kuna watu kama vile shemeji au yaya, kuna ndege. Tumesema vitu vyote vina uhai. Ndege kama njiwa, mana, mwewe, Samaki pia wana uhai kama papa, gizi, dagaa, kiti na change. Kuna wadudu kama vile nyenje, kiroboto, kiluilui, kipepeo na nzi. Kuna wanyama kama vile punda, ng'ombe, farasi, mbuzi. Kuna watu na vyeo vyao kama vile kuna mwalimu, tayarishi na kuna nimekwambia Mola. Viumbe ambavyo vionekani, malaika, Mungu, Mola. Umetungiwa sentensi pale, umeambiwa mwewe, mwewe wamenyakua. Kwa hivyo unaona ngeli ya awa kwenye kunyakua, si umeona pale ngeli? Haya, kiroboto vizuri. Kisha kuna ngeli ya ui. Ui inajumuisha vifaa. Vifaa kama vile vipi? Mswaki, mpini, mkwaju, si ndio? Miti kama vile mpera, mfenesi, mkuyu, mwembe. Sehemu za mwili kama vile maumbile kama vile mto, milima, miinuko. Matendo kama vile mwenendo, mienendo, mwondoko. Haya, umetungiwa katika sentensi. Katika umoja soma sentensi ya kwanza: mguu, wingi, umoja. Kwa hivyo nimekwambia unachukua silabi ya kwanza katika nini? Katika kitenzi, si ndi sawa? Kisha kuna ngeli ya ki-vi, ni vitu visivyokuwa na uhai kama vile kiti, kitanda. Baadhi ya sehemu za mwili kama kisogo, kinywa. Majina ya lugha, soma hizo lugha: Kiluhya, Kimburu, Kiswahili, Kiingereza. Udogo wa nomino kama vile kitoto, kijibwa, kingoma. Aya, kisha katika sentensi soma katika umoja: kitanda changu, wingi. Vina. Hakikisha mnasoma kwa pamoja, uje kusoma vitu vyako peke yako. Aya, kinjia, wingi. Kisha kuna ngeli ya lia. Hii ni nomino zenye asili ya kigeni kama vile yai, blanketi, embe. Majina ya sehemu za mwili kama jicho. Majina ya sehemu za mimea na matunda kama vile nomino katika hali ya ukubwa kama vile. Vizuri. Kwa hivyo katika sentensi, tawi limeanguka, wingi. Jembe limevunjika, mpini. Kisha kuna ngeli ya izi. Soma hiyo mifano ya nomino katika ngeli ya izi. Kwa hivyo nomino hizi hazibadilishi maumbo yake. Katika umoja na wingi zinabakia. Ukisema sahani ni sahani tu katika wingi. Meza haina wingi ni meza tu. Ndizi ni ndizi. Pikipiki ni pikipiki. Haya, umoja, baiskeli ya Godwin imeundwa, wingi. Barua ya mama imeletwa. Dharau yake imefikisha pabaya. Vizuri. Kisha kuna ngeli ya uzi. Uzi kuna mifano pale katika miundo, kuna uso, ungo, uzi, uma na uzi. Vizuri. Ubao au binda, wimbo au wenzo, ulimi au ndevu, wakati. Na pia kuna unyoya, usukani, ugoya, ufunguo, ufito, ukingo. Kwa hivyo umeambiwa kuwa baadhi ya nomino katika ngeli ya u-zi huanza kwa herufi u na zingine huanza kwa herufi ya wa, kama vile wimbo, wakati, au herufi ya u kama vile unyoya, usukani, ugoya, ufunguo. Tusome mfano. Wezo ulitusaidia katika kuinua gogo. Wingi, nyenzo,
Zilitusaidia katika kuinua.
ufunguo, wingi.
Funguo za magari zimepatikana.
Vizuri. Kisha kuna ngeli ya u-ya. Kwa hivyo unakumbuka u ni katika umoja na wingi ni ya. Na unaambiwa hapa ngeli hii huanza na u katika umoja na ma katika wingi. Ubua, ugonjwa, uwambo, ulezi, uonevu, unyoya, uwele. Tusome ile mifano. Ugonjwa huo umesambaa kote.
Magonjwa hayo yamesambaa kote.
Uonevu kwa jinsia ya kiume umezidi.
Maonevu kwa jinsia ya kiume.
Kwa hivyo kuna ngeli ya ya-ya, au unaweza kusema tu ngeli ya ya. Si nimekwambia ngeli inaandikwa kwa herufi kubwa. Na uweza kutaja vitu ambavyo havihesabiki na vingine ni vitu ambavyo ni majimaji kama vile marashi. Haviwezi mate, haviwezi vikahesabika. Kwa hivyo tusome ile mifano: maji, maradhi, mazingira, mafua, maziwa, manii, maafa, mazishi, mahaba.
Mate, manukato, maudhui, mafuta.
Vizuri. Katika umoja, marashi ya Sheila hunukia vizuri. Wingi,
Marashi ya Sheila hunukia vizuri.
na inapaswa kuwa marashi ya kina Sheila. Mazingira hayo,
Mazingira hayo yanafaa
wingi inakuwa ni mazingira. Kisha kuna ngeli ya i. I nomino zisizohesabika vile vile, na pia zingine ambazo ni nomino za dhania, ni vitu vya kufikirika tu, vitu ambavyo unafikiria kwenye akili huwezi ukavishika na unaona matokeo. Kama furaha, unaona matokeo ya furaha, mtu anacheka, si ndio? Huwezi ukashika furaha. Alafu vitu ambavyo haviwezi, huwezi ukahesabu kimoja kimoja hivi, kama chumvi. Kwa hivyo mifano ya nomino tuanze hapo: chumvi, njaa, supu, petroli, furaha, alasiri, adhuhuri, asubuhi, subira, sukari.
Aibu, elimu, saumu, safari, pombe, pilau, bangi, damu, sabuni, pole, Pasaka, amani, huzuni, hewa, kiu, tamaa.
Haya, soma mifano na huwa haina wingi. Chumvi,
Chumvi haijawahi kupoteza ladha.
furaha,
Furaha imejaa tele.
asubuhi.
Asubuhi kulikuwa na baridi kali.
Haya, kuna ngeli ya u na ngeli ya u ni nomino ambazo pia hazihesabiki kama udogo, uji, ugoro, umande na wali, na pia ni nomino za kudhania. Tusome ile mifano: werevu.
Werevu, uoga, uchoyo, uakifishaji, unene, weledi, ushahidi, mchana, utoto, uhasama, upendo, wekundu, ufisadi, umaskini, usaidizi, mchanga, ujanja, ubaya, usingizi, wembamba, wema, weupe, uzito.
Vizuri. Tusome sentensi: unga umemwagika. Uakifishaji,
Uakifishaji umefanywa.
wivu.
Wivu umezidi sana.
Kwa hivyo kuna ngeli ya kuu, na ngeli ya kuu ni nomino ambazo zinatokana na vitenzi.
Na nomino zote huitwa, ukiwa kidato cha pili nitakufunza, huitwa nomino za vitenzi jina. Zinaanza zote kwa ku. Kwa mfano kucheza, kulia, kusoma, kusengenya, kulala,
Kukimbia.
Hizo zote. Kisha mwisho, haya tuendelee. Kuna pia ngeli ya pa kumu. Wakati mwingi nitakuwa nakuuliza pa kumu pa, ngeli ya pa kumu pa huwa inaonyesha nini? Unajua ngeli ni ya mahali, si ndio? Kwa hivyo pa ni mahali panapodhihirika, ni mahali ambapo panajulikana, mahali ambapo ni maalum na ni karibu, si unapajua? Kuu ni mahali usikokujulikana, hakujulikani ni mbali, hakujulikani ni mbali, na mu ni ndani ya. Tofauti kwa hapo. Wakati mwingine huo unapewa sentensi, unaambiwa mahali hapa pana siafu. Andika maana ya sentensi, unasema ni mahali karibu na panapodhihirika, panapojulikana, si ndio? Kisha ukipewa mahali huko ni kuzuri, ni mahali kusikojulikana, hakujulikani ni mbali, pia unasema ni mbali. Ukiambiwa mahali humo mnapendeza sana, ni ndani ya. Lazima ukumbuke hivyo. Kulikuwa na